Kama sote tuna nguvu, Mungu ameahidi ya kuwa atatumia ile nguvu yeye mwenyewe ametupa ili atufanye tuzidishiwe.
Mithali 29 26:15.
26:15. Sahani na anafanya nini?
Kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake.
Anasema nimechoka hadi siwezi mrudisha mkono ule kwa mdomo.
Kinywani.
That's the level that sometimes sisi wengine tuko. Tunaweza kuweka kijiko hivyo, lakini kurudisha kwa mkono itafanya nini? Inatushinda. Na Mungu amesema nyinyi nitawapea nguvu. Rudi pale kwa Kumbukumbu la Torati. Hamtakuwa wavivu tena. Mtakuwa wenye nguvu, na nguvu hizo itakuwa ni ya mimi kuwazidishia. Sababu Mungu haja yake ni kubariki kazi ya mikono yetu. 26, sorry, 8, 8 verse 18.
Verse 18, bali utamkumbuka Bwana.
Utamkumbuka Bwana. Unajua kuna wenye wanaenda kwa madhehebu mengine, anasema kwa sababu yeye pengine amepanda mbegu fulani pale, ile mbegu ndio itamea na uzao wa mbegu ule itakuwa ni kumfanya awe tajiri. La hasha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usihadaiwe ukapeleke sehemu fulani ya fedha ukikadiria kuwa fedha zile za kufanya upate utajiri fulani. No. If that were possible, ya kuwa watu wanapanda mbegu fulani ya fedha alafu wanapata utajiri, kila mtu angekuwa anapanda na kupata utajiri. That is laziness in Christianity. Na hiyo ni kumjaribu Mungu sana. Watu watasema unajua Mungu amesema tumjaribu. We cannot try God in ignorance. Hatujaambiwa hivyo. Wanaisraeli kama ingekuwa ni kupanda mbegu na hawakuwa tajiri, Mungu angewaambia mtakapofika kule mtapanda mbegu alafu mfanye nini? Mpate utajiri. Aliwaambia mtakumbuka Mungu wetu kwa sababu yeye kupitia kwa nguvu zenyu